Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa, Darasa Huru la Wanawake. Hapa ni mahususi kwetu wakina mama wa wanawake, lakini pia wewe mwanaume, sio kama umetengwa, upo wewe kaa pembeni tutizame, lakini kama una maoni na ushauri pia tunapokea. Nyota ya Mwanamke siku ya leo ni weekend ya mwisho wa mwezi. Tunasema kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tunakuwa na nyota wa mwezi. Nyota gani wa mwezi mwezi huu ambaye anatufungia mwezi na ametunukiwa kupata hii taji ya kuwa nyota wa mwezi? Ili kumjua basi usikae mbali na mimi. Hapana, naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Niko na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kumbuka tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa John Baptist. Hii ni shule ya sekondari ya watoto wa kike inapatikana pale Boko Basi Haya, jijini Dar es Salaam. Shule hii iko kwa ajili ya watoto wa boarding, kuna nafasi za hostel na pia watoto wa day scholar wanapokelewa. Kwa hivyo ungana na sisi tuweza kuona namna gani wanafanya kazi zao na namna gani wanapatikana. Hii ni Nyota ya Mwanamke, karibu tuwe pamoja. Mambo,
Safi
nakuona umetaradadi katika Nyota ya Mwanamke. What do you feel kama leo umekuwa ndo nyota wetu wa mwezi katika Nyota ya Mwanamke, umekuwa ni nyota wa mwezi, unajisikiaje?
kabisa. Kwa kweli najisikia vizuri, najisikia sehemu ya baraka, najisikia sehemu ya kufanikisha kipindi chako
Okay. Okay.
na sehemu ya kuhamasisha akina mama, akina dada, wanawake kujishughulisha.
Okay, safi sana. Ehe. Okay, wangependa kusikia sasa unaitwa nani?
Naitwa Veronica Peter Msaga, ni mama wa familia kabisa.
Okay. Mama wa familia. Okay.
Ndio
Veronica, wewe unajihusisha na mambo gani? Na mpaka leo umekuwa nyota wa mwezi.
kabisa, nyota ya mwezi inayong'ara na tunaiombea endelee kung'ara.
Ehe. Amina.
Asante. Kwanza nikushukuru Eve kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuwa nyota na kushirikisha wamama na wadada, wasichana kwa kitu ambacho nakifanya ama tunakifanya.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Endeleza, mimi najishughulisha na biashara zaidi.
Okay.
Niliajiriwa kama miaka 4 hivi baada ya kuwa nimemaliza chuo kikuu, lakini baadaye nikaingia kwenye biashara.
Okay.
Kwa hiyo nimeingia kwenye biashara tangu 2015 rasmi baada ya kuwa nimeacha ajira mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nipo najishughulisha na biashara ya mikopo kama ambavyo tupo.
Okay. Okay. Okay.
Kampuni ya mikopo ya Endeleza inatoa mikopo midogo midogo kwa watu wote, kwa wanawake, kwa wanaume tunatoa mikopo, lakini kuanzia tu umri wa miaka 18 na kuendelea.
Okay. Ah, ushakuwa mtu mzima anajisimamia mwenyewe.
Umeshakuwa mtu mzima, unajisimamia mwenyewe na kitu chako unafanya. Lazima anayekopeshwa awe ana kitu anafanya, awe ni mama awe ni baba.
Okay.
Ingawa tunajitahidi kuwatamani akina mama, kunyanyuana, kuhamasishana, wamama waje wajiendeleze kwa namna moja au nyingine, basi na kufanya biashara. Kwa hiyo biashara yangu kubwa ni hiyo, ingawa na kuna biashara vingine vidogo vidogo, lakini kwa sasa kwa sababu tuko hapa kwenye biashara hii ya mikopo, basi naona tuendelee na ile.
Okay. Ni vizuri sana mtazamaji naye pia akafahamu mbali na Endeleza, kabla tuja kuichimbua Endeleza, kwa nini Endeleza imekuwaje? Mbali na Endeleza kuna kitu gani kingine?
Mbali naendeleza, kama mama tunasema usitegemee kamfuko kamoja. Baba yupo, anakuwepo, ana shughuli nyingine anafanya, baba kama baba. Lakini na mama na wewe unatakiwa ufanye shughuli nyingine nyingine. Baba anakuwezesha, lakini na wewe unabidi ujitutumue uendelee kufanya vitu vingine ili maisha yaendelee, kuchangia pato la familia, jamii na kadhalika.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafanya pia biashara na duka dogo, sio duka kubwa lakini duka dogo ambalo linauza bidhaa za akina mama na watoto, wanawake, wadada.
Okay.
Ni duka la viatu liko Tegeta hapo Nyuki, kona ya kuelekea Nyuki sokoni ama kitu cha daladala.
Oh, tumekumbukwa.
Kwa na viatu vizuri jamani. Na pia nje, si unajua Watanzania kulikuwa kuna nafasi. Kwa hiyo unatumia zote,
Lazima uzitumie zote. Unapolipa frame lazima ulipe ile inaeleweka.
unatumia fursa vizuri. Kwa hiyo nikaweka urembo wa kucha, usafi wa kucha.
Safi.
Kwa hiyo nje kuna biashara ya kucha, ndani ukiingia unakutana na viatu. Sisi tunakusafisha miguu, tunasugua miguu, tunakuuzia na viatu.
Okay.
Safi.
Kabisa.
Mwanamke anaweza, asisubiri kuwezeshwa, au sio?
Amina kabisa.
Okay, narudi kwenye Endeleza. Kwa nini Endeleza Credit Facility Limited?
Endeleza kama neno lenyewe endeleza.
Mm.
Wakati tunaanza tulikuwa tunafikiria na Mr. hivi tutatengeneza jina gani la kampuni ya mikopo ambalo litaonyesha kwamba sisi lengo letu ni kuendeleza pale ambapo mtu anataka kufanya.
Mm. Mm.
Kuna kile kitu ambacho tayari mteja ana biashara yake anataka kuiendeleza, na sisi tukaja na neno endeleza, na sisi tuna wazo letu la kufanya biashara ya mikopo.
Okay. Mm.
Tunatokaje hapo? Tuna kiasi kadhaa, ni kidogo, tunawezaje kuendeleza huu mtaji uweze kuendelea?
Mm. Mm.
Kwa neno endeleza likatoka hapo.
Mm. Okay.
Tuna mteja ama tuna kaka dada ana biashara yake ndogo, lakini ile biashara anatamani iendelee mbele.
Mm. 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 Mm.
Kwa sisi tunatoka hapo sasa, tunakuendeleza wewe ambaye tayari una biashara.
Mm.
Hatuanzi, hatutaki kuanza na mteja, hapana. Lazima awe yameanza. Kwa na sisi tunamuendeleza, ndio maana kupata jina Endeleza Credit Facility Limited.
Okay. Umesha start with your own feet. Sasa unahitaji mtu tena kusukume uende na badala ya kusimama kwenye mabega ya mtu.
Kabisa. Kabisa. Tunaamini ili uendelee mbele lazima upate nguvu kutoka sehemu nyingine ili uendelee kuendelea mbele.
Na tunafahamu siku zote unaambiwa kwamba mwenye nacho ndio anaongezewa na asiokuwa nacho ananyang'anywa kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiwa una kitu ndo unapata kitu ili uweze kusonga mbele, au sio?
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Okay, lakini hii kama biashara ya kukopesha, ninavyofahamu kukopesha bwana, hususan wanawake. Ndio wanawake ni waaminifu, lakini kwa maisha ya siku hizi tuna kidogo wanawake baadhi yao sio waaminifu, wamekuwa wasumbufu. Unawezaje kukabiliana na hili swala?
Ambacho naweza nikasema kwa kifupi sana, ukijiwekea taratibu nzuri, ukaweka na masharti yako vizuri na ukayasimamia, ukayafuata, ukawa huna, sijui niliwekeje, naweza kucompromise, yani hutataka useme kwamba naachilia kwa mfano taratibu fulani fulani, labda nimuonee huruma, labda nitumie kwamba huruma, useme uweke huruma kwa kitu fulani.
Mm. Okay. Mm. Mm-hmm. Kuweka utaratibu. Mm. Mm. Mm.
Mteja anakuja anahitaji huduma,
Mm.
anakuelezea shida yake hivyo iko, lakini anakuaminisha kwamba atalipa. Sasa ukibeba sana ile shida ya mtu kuliko kufuata utaratibu wa kiofisi, au ndo wanakuaga wanaleta matatizo, mwisho wa siku ndo wanakuwa wateja wabaya.
Mm. Okay.
Lakini kama utasimama kwenye taratibu kuanzia unavyomsajili mteja, tunasema kuanzia mwanzo ulivyompokea, ukamsajili, ukamuelimisha.
Mm.
Kwanza lazima umuelimishe kwamba mkopo wetu uko hivi, gharama zake ni hizi, utapitia hatua hii, tunahitaji dhamana 1 2 3.
Mm. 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 Okay.
Ukienda naye vizuri hivyo, huyo mteja hatusumbua. Yaani biashara inaenda smooth. Lakini wale sasa ambao inatokea unapata huruma, unasema jamani huyu
Mm. Kakabwa kweli sana, sasa ndo hivyo.
kakabwa kweli, acha tu nimsaidie mwanamke mwenzangu, rafiki yangu, jirani yangu, ndugu yangu, ukampa. Oops, ndo wao mwisho wa siku kidogo inakuwa changamoto. Lakini kukabiliana nao ni ile kubanana kwenye masharti ya mkopo, kusimamia utaratibu wa ofisi.
Okay.
Hiyo ndio njia nzuri na bora ambayo inafanya tuendelee kuwepo kwa kweli, kuendelea kusimama kwenye biashara, kufuata utaratibu.
Mm.
Nafikiri ndio kitu kizuri, kufuata utaratibu.
Lakini kuna baadhi ya wateja tunakuita na wateja wetu ambao sio wateja waaminifu, ambao unakuta kuna michezo siku hizi inachezwa sana. Unakuta umekopesha mama, umempa zile terms and conditions zote, vigezo na masharti yote, amejaza na form kila kitu, amekuletea. Na kuna sehemu ya maridhiano, kama ni wanandoa nadhani wote wawili wanakuwa wana sign. Unaletea form imejaza kila kitu. Mara anakuwa hatokei kata kurejesha. Mwisho wa siku unaenda nyumbani, unakutana na baba, anasema mimi sielewi. Tena kizana anashika na panga. Mimi kwa kuta hivi.
Huko nyuma tumekutana na hizo purukushani na hizo heka heka.
Heka heka.
Na wanasema kwenye biashara ya mkopo bwana, kama kampuni yako haijawahi kwenda polisi, hamjawahi kukimbizana kwenda serikali ya mtaa, hamjawahi kufukuzana wapi, hiyo kampuni haijakuwa.
Okay. Mm. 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 Okay.
Yaani hiyo kampuni bado ni changa sana.
Okay.
Kwa ili na wewe ujione kwamba upo kwenye biashara ya mikopo na kweli unafanya biashara ya mikopo, lazima upambanie tu.
Mm.
Utakimbizana nyumbani, utakimbizana na serikali ya mtaa, mtakimbizana polisi pale inapobidi.
Mm.
Pale inapobidi.
Inatokea hizo changamoto. Sasa anasema ndio hiyo kwamba kwenye registration unavyomsajili mteja kwa mara ya kwanza anapokuja, ukiachilia tu kipengele fulani, pengine ukasema je, ni muamini, ukaingiza imani.
Mm. Msajili mteja. Mm.
Ukiingiza imani tu kidogo, kuna mahali utakuja kukwama huku nyuma endapo mteja atakuwa msumbufu.
Mm.
Lakini kama mteja atakuwa ni mzuri, utaenda vizuri.
Mm.
Lakini mteja akiwa msumbufu na akaamua labda pengine huyu ananifahamu au ananiamini, kuna kipengele fulani hatataka nikipitia ama nikifanyie kazi kwa wakati huo, ukamwaminisha tu ukaacha, baadaye akija kuja kusumbua ama amekuja kwa nia mbaya, kweli atakuwa mteja mbaya.
Mm. Mm. Okay.
Ingawa tunajitahidi sana kwenye kuhakikisha kwamba tunavyowasajili wateja wetu tunawasajili katika taratibu ambazo tumejiwekea za kiofisi, ili mwisho wa siku hata inapokuja kutokea changamoto tunaanza kuanzia serikali ya mtaa mpaka tunapelekana huko polisi, lakini sisi taratibu zetu zimefuatwa na zimenyooka.
Mm.
Kwa hiyo hatutakwama mahali.
Okay. Kuna dhana imejengeka kwamba sisi tumeshazoea, sisi watu wa Kiswahili tunasema kopa uendelee bwana, sisi tushazoea mikopo wala hatujali. Tunakopa tunaendelea, na kwa hiyo tunaona kopa uendelee. Lakini kuna baadhi ya watu hawaamini katika kukopa au hawaamini katika mikopo. Hii ikoje?
Ni kweli kwenye mikopo kuna watu ambao waoga na wengine sio waoga, lakini ninachoweza kusema kwa yule ambaye sio mwoga, sisi tu wafanya biashara ya mikopo sasa tunaamini ili mtu yoyote aendelee kwenye biashara yake na akue, anahitaji kukopa,
Mm. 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 Okay.
badala ya kwenda kuomba mtaji kwa mume, kwa shangazi, kwa nani. Mume anaweza kukupatia mtaji, baba, mama, mzazi, lakini mwisho wa siku ule mtaji ukiupata huwezi kuusimamia kama ambavyo ungekopa, kwa sababu ukipewa na ndugu una relax, unajiachia
Mm. Sawa sawa. Mm. Atanipeleka wapi? Atanifanya nini? Si ndugu yangu, baba mmoja, mama moja, damu moja.
kabisa. Kwa hata ule ufanyaji wa kazi unakuwa sio wa nguvu.
Mm.
Ufanye kazi kwa bidii, unaweza ukawa unajikuta unafanya kazi tu kwa kuamini kwamba hakuna shida, sina kitu ambacho kinanishika, yani kwamba nipambane.
Mm. Mm.
Lakini sasa ukipitia kwenye taasisi za kifedha, hata kama taasisi hizi ndogo ndogo za kwetu, kuna kitu unavyopiga hatua yako moja mbili, endeleza kule wananidai, endeleza kule, natakiwa nifanye hiki ambacho nakifanya kwa bidii ili niweze kufanya marejesho, endeleza.
Mm. Mm. Mm.
Na wapo wateja ambao wanafanya vizuri na unaona kabisa alitoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine, unaona kabisa na unaonja, na wengine wanarudi wanawashukuru.
Mm.
Lakini pia ukiacha na biashara, sisi tuna nani nyingine, tuna bidhaa nyingine tunafanya ya mkopo wa dharura.
Okay.
Ukiacha na mkopo wa biashara tunaita emergency loan, mkopo wa dharura.
Okay. Okay.
Na huu mkopo wa dharura kwa kweli umekuwa una manufaa kwa jamii na kwetu sisi pia kama kampuni.
Okay. Mhm. Okay.
Ukiangalia tunasema kwamba tunamsaidia mtu pale ambapo amekwama, ana uhitaji kweli kweli, endeleza, sisi tunamkopesha.
Okay.
Masharti yetu ni nafuu jamani, masharti yetu ni nafuu na mazuri.
Ehe, waambie. Ehe.
Masharti yetu ni nafuu, riba zetu ni nafuu.
Eh.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu anakuja kukopa, wakati mwingine anakwambia, anafika ofisini, atakutana na maafisa,
Mm. Mm.
ana mgonjwa yuko Muhimbili, anatakiwa afanyiwe operation, bima ilishaisha.
Okay. Mm.
Si unajua bima zina expire alafu zina kiasi fulani cha fedha.
Eh, expire. Mm. Nataka renew. Ya kuna kwa mfano
Kwa hiyo ukishatumia zaidi kwamba sasa unatakiwa utoe keshi.
ehe, na kuna wengine ndio nakuta ni bima, tena ni bima hizi za mifuko mikubwa, lakini huwa zina baadhi ya gharama. Kwa mfano kuna operation, kuna baadhi ya operation ambazo zinafanyika, kuna kiasi lazima bima itoe na wewe ujiongezee utoe.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa unakuta operation ni Jumatatu na leo ni Jumapili jioni, kesho nitakuwa na operation, nitakuwa kufanya malipo, ndugu afanye operation.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Bima tayari imeshakutolea kiasi fulani na wewe unatakiwa ufanye, balaa linaanzia hapo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo tuna ushahidi mkubwa sana, watu wanakuja baadaye wanapiga simu wanashukuru. Wengine wanaweza kufika hata ofisini, ingekuwa maafisa na wanaweza kutoa ushuhuda, wenyewe wanajua zaidi.
Mm. Mm.
Wanakuja wanashukuru kwamba tumeweza kukomboa maisha ya fulani kupitia ule mkopo mliotupa, tena kwa haraka na kwa wakati.
Mm. Mm. Mm.
Kuna dada mmoja nafikiri aliweza kuokoa mume wake, ilikuwa katika hiyo hali, na mume wake akapona na wakarudi wakashukuru na wakalipa marejesho vizuri.
Okay.
Hao ni wateja wetu wazuri sana na tunawaheshimu na tunawapenda.
Mm.
Kuna wakati mwingine ada, mtoto wake yuko chuo kikuu, mwezi wa mwisho mzazi kakwama.
Eh. Mm.
Mzazi yote anaweza kakwama, mtu yote anaweza kakwama.
Mtu tunakukwama. Mm.
Si kwamba ukikopa wewe ni maskini, si kweli.
Mm.
Sio kwamba ukikopa wewe huna hela, hapana, huna investment, huna chochote unachokipata, sio kweli.
Mm.
Kwa wakati huo unakuwa huna hiyo hela, lakini sio kwamba huna.
Mm. Mm.
Lakini kwa wakati huo hiyo hela unakuwa pengine huna ya kutosha ama huna kabisa.
Okay. Huyu ni mwanamke mwenzetu ni Veronica Peter Msaga. Yeye ni mwanamke shujaa, mwanamke shupavu, mwanamke wa nguvu, mwanamke jembe. Ameweza kufanya kitu kwa ajili ya, alifikiria nje kidogo ya box, si kwamba awasaidie tu wanaume, lakini amefikiria wahanga wakubwa wa matatizo ambayo yanakuja nyumbani kina mama. Sisi ndio wahanga wakubwa. Kweli baba anaweza kuwa anapambana huko, lakini plan B wa baba huwa ni waoga sana kwenda kuthubutu, kwenda kugonga, kuomba chochote kitu. Lakini wamama huwa ni wepesi, baba anamsukumia mama, nenda mahali fulani kwa rafiki yako, kwa nini? Lakini badala ya kwenda kwa ndugu na jamaa kwenda kulialia shida, kuna Endeleza iko hapa. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukapewa mkopo wa masharti nafuu, ukaweza kutatua shida yako ikaisha kwa wakati. Huyu ni mwanamke mwenzetu ambaye amekuwa ni nyota wa mwezi. Katika nyota ya mwanamke siku ya leo ameweza kuthubutu kuwaelekeza kwamba sio lazima tu ufanye kitu kimoja, mbali na Endeleza pia na biashara zake zingine anazozifanya. Nia na makusudi ni kwamba nimkomboe mwanamke katika kiuchumi, tunaposema kisiasa na katika engo zote lazima tumkomboe mwanamke. Hii ni nyota ya mwanamke. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na nyota ya mwanamke. Kumbuka John Baptist tupo nao hapa.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Shule ya sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya science na arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basiaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Naam, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho. Hii ni nyota ya mwanamke, mahususi kabisa katika wanawake wale wote ambao wameshaziona fursa na wako tayari kuzifuata. Na kama bado hujajitambua fursa, sio kama uko mbali sana, upo karibu, endelea kukaa karibu sana na nyota ya mwanamke, utapata mengi ambayo yatakusaidia wewe na familia yako. Mwanamke ni jeshi kubwa, anaweza hata pasipo kuwezeshwa. Leo niko na Veronica Peter Msaga, yeye ni mkurugenzi wa Endeleza Credit Facility, ni taasisi ya mikopo ya riba nafuu. Kusema tu mikopo haitoshi, lakini mikopo ya riba nafuu sana, asilimia zake ni ndogo ambazo kila mtu anaweza kuzimudu, na pia uko mkopo wa dharura ambao ni ndani ya masaa hayo hayo unapata kutoka tu ofisini, vigezo na masharti unafanya, mgonjwa yuko Muhimbili, sijui yuko wapi, chap, unapatiwa, unaenda kutatua shida yako.
Kabisa. Kabisa.
Mwisho wa siku tunarejea hapo, unarejesha, mambo yanakuwa mazuri sana, au sio?
Kabisa, kabisa hivyo.
Basi sawa, lakini tukirejea kwako Vero, tayari tumeona unafanya vitu vizuri, lakini vipi mipango yenu ya Endeleza kuitanua sasa kwenda mikoani, au ndio iko Dar es Salaam tu, au tayari kuna jambo linafanyika?
Kwa sasa hivi kiukweli bado tuko Dar es Salaam peke yake.
Okay.
Tunafanya Dar es Salaam peke yake, lakini tuna wateja hata mikoani. Kwa maana ya
Ehe, nyinyi wa mkoani sasa ndo nakuja.
wanakuwa wakazi wa Dar es Salaam.
Okay.
Mara nyingi wanakuwa ni wakazi tayari ni wa Dar es Salaam. Labda tu kama hivyo wamepata hizo, wamehamishiwa Dodoma makao makuu, ehe.
Okay. Makao makuu huko.
Lakini kwa tawi letu ama ofisi yetu bado ni hapa hapa Dar es Salaam, Tegeta Kibaoni, tuko hapa.
Okay.
Lakini sehemu ya kwanza ambayo tunaweza tukaifikia ambayo tuko tunaendelea na taratibu ni Dodoma. Na Dodoma makao makuu tumeshafikiria kwamba ni sehemu ya kwanza ambayo tunatakiwa kwenda.
Okay, makao makuu pale.
Hatujataka kuwa na matawi mengi mapema pia sisi sio kwamba ni mapema kwa sababu tumeanza kazi rasmi 2014. Ukiangalia na sasa hivi tuko 2022. Unaweza kuona ni miaka mingi, Labda, lakini ukiwa ndani ya biashara sio miaka mingi, sio miaka mingi.
Mm. Kwa kweli.
Kwa hiyo miaka yote hiyo imekuwa ni sehemu ya kujifunza, imekuwa ni sehemu ya kuendelea kupata taarifa vizuri mbalimbali kuhusiana na biashara ya mikopo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwetu sisi kuendelea kuwepo Dar es Salaam bado sio tatizo. Yaani sisi bado tunajiona tuko vizuri. Ukiangalia tulikotoka, mtaji ambao tulikuwa tumeanza nao na sasa hivi, tunamshukuru Mungu, tunakuwa.
Mm. Nakuwa. Mm.
Hatukui ile kushangaza ulimwengu, lakini tunakuwa kidogo kidogo na tuna imani, tuna imani biashara inakuwa kidogo kidogo, tunakuwa.
Mm. Kwa maana ya biashara ni kukua. Sawa.
Lakini tukitaka tulipuke puf, tunaweza, lakini tunataka tupite kwa utaratibu.
Lakini wanaambia always shortcut is the wrong cut.
Kabisa, kabisa.
Huwezi utafika papo ndio, lakini utawahi kudrop.
Utaweza kukaa kwenye soko muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo tunataka tulijue soko vizuri.
Mm.
Tunatoka hapa tunaenda mkoani, tuingie mkoani kwa kishindo.
Okay.
Tusifeli.
Ni safi sana. Kuna kitu hapa tumeweka, kwa mfano kuna mikopo ambayo dhamana yake ni kubwa kama kadi ya gari. What if mtu ameweka dhamana ya kadi ya gari alafu mwisho wa siku amepewa miezi mingapi? Ni mmoja, miwili au miezi sita?
Mwezi mmoja, lakini maximum tunaenda miezi 3.
Maximum miezi 3. Sijaweza kurejesha.
Ukiangalia kwenye mikataba yetu, kabla mteja hajakopa,
Mm. Okay.
taasisi ndogo za mikopo zinajihusisha pia na kutoa elimu.
Mm.
Tunaambia kabisa tuwape elimu wateja.
Mm.
Mteja anapofika anakopa kwako, usimkimbize tu, mwelimishe.
Mm.
Utakopa, taratibu ni 1 2 3. Tunapita hapa, tunaingia hapa. Ukikwama hapa, tunapita hapa, tunapita hapa. Kwa hiyo kuna maelekezo ama taratibu ambazo zinajieleza kabisa. Na ni mara chache sana kufikia mteja kwamba hajaweza kulipa kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Hapana. Kwa sababu ana nafasi ya kupunguza riba na mkopo. Kwa hiyo mteja hawezi akakaa kipindi chote hicho bila kurejesha. Atapunguza kidogo. Si unajua kuna maisha yenyewe changamoto ni nyingi.
Mm, kwa kweli.
Kwa hiyo kuna sisi bado tunakaa na mteja, atakuja, atapiga simu, jamani mimi naweza badala ya kurejesha 600,000 naweza nikarejesha 400,000.
Mm.
Rejesha. Kwa sababu kiasi ambacho utakirejesha sisi tunaweza kumkopesha mtu mwingine badala ya kukaa na mkopo na riba yake. Kwa hiyo kwetu sisi ni hasara.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda hivyo. Na imekuwa ni kitu ambacho so mtu akiweka dhamana, yani unajua mtu akiweka dhamana, yani hiyo ni kitu kikubwa sana. Yaani hawezi kucheza, lazima atafanya tu juu chini aweze kulipa mkopo wake, kwa sababu anajua kaacha dhamana yake na yenye thamani kuliko ule mkopo.
Thamani yake kubwa. Mm.
Na ndio maana unatakiwa utoe mkopo ambao dhamana yake lazima iwe na thamani kuliko mkopo, ili aone uchungu na ile thamani ya kutafuta ile hela na kurudisha.
Alichokiweka. Uchungu wa kile kitu. Mm. Lakini vipi mashirikiano yenu baina ya taasisi yenu na kwa serikali, mnasaidiana vipi mashirikiano?
Tunafanya biashara kwa mujibu wa taratibu za serikali.
Mm.
Kwa tuna vibali vyote vya serikali.
Mm.
Na sasa hivi kwa bahati nzuri naweza nikasema tumekuwa tuko chini ya BOT. Tunajiendesha, yani tumeingia kwenye kujiendesha kwenye mfumo wa BOT, tofauti na zamani tulikuwa tuko BRELA. Kwa hiyo kuna taratibu zao ambazo ni mpya, tumefanyiwa training mbalimbali na wanaendelea pia kutushirikisha namna ya kujiendesha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na wenyewe wana fursa. Walisema kuna wakati watakuja kutoa, kuna mikopo, kuna hela zitatolewa kwa ajili ya microfinance kuweza kwenda kukopa kwao ili na sisi tuweze kukopesha kwa riba nafuu.
Mm.
Kwa hiyo bado tunaendelea kushirikiana nao na kufanya kazi pamoja kwa namna hiyo. Lakini pia tunaendelea kuwaomba na wenyewe
Mm.
kama wasimamizi wa hizi taasisi ndogo ndogo za mikopo kuendelea kutupa miongozo mizuri ya namna ya kujiendesha ili tuendelee kuwepo kwenye biashara.
Mm.
Tunahitaji sana huduma, tunahitaji sana maelekezo mazuri ambayo yanaendana na biashara tunazozifanya, kwa sababu pia tuko kwenye microfinance ila tunatofautiana kwa maana ya mitaji na jinsi ya kuendesha.
Mm. Mm.
Kwa zile taratibu ambazo zinawekwa tunatamani ziendane na taasisi, yani taasisi yangu ya Endeleza Credit haina mtaji mkubwa kulingana na taasisi nyingine ya mkopo, lakini zote ni microfinance.
Mm. Yeah.
Lakini microfinance hizi kuna wengine wana bilioni kadhaa, wengine wana bilioni kadhaa, wengine wana milioni mia ngapi.
Mm. Mm.
Kwa tunaomba walau taasisi husika ambazo zinasimamia microfinance ziweze kutuongoza kulingana na mahitaji yetu tulionayo.
Okay. Hiyo ni taasisi ya Endeleza umpa serikali kwa namna hiyo. Kabla sijaondoka, twende kwenye kuna biashara zingine ambazo unazifanya zile sub business zile, kuna Vero Essential.
Ndio. Ndio.
Kidogo Vero Essential ikoje?
Vero Essentials, nilipata tu wazo la kufanya Vero Essentials baada ya nimeishi Tegeta sasa miaka 10.
Okay.
Kwa tunasema tunachungula fursa.
Zinazokuzunguka popote ulipo.
Zinazo kuzunguka popote ulipo. Kwa hiyo unatembea hapa uko Tegeta. Ukitaka kiatu kizuri mpaka uende Mwenge ama Kariakoo. Ukitaka kutengeneza kucha zako nzuri kama hivi mpaka uende Mwenge, Kinondoni na kwingineko. Kwa nikasema kwa nini nisianze? Nilikuwa nafanya biashara ya viatu tangu 2016. Kuna siku nilikuwa naangalia Instagram yangu nikaona nimeposti viatu 2016. Lakini nilikuwa nafanya kwenye gari.
Ile popote nilipo duka langu natembea nalo.
Popote nilipo duka langu natembea nalo. Kwa hiyo nimefanya kwenye gari. Tena kuna siku tu nilikuwa napita Kariakoo ile, nikakutana tu na viatu vimemwagwa chini. Nikauliza bei, nikaambiwa hivi 7,000. Nikasema hii 7,000 nikinunua kule si nitauza 15,000.
Naangalia kwa watu waliokuzunguka kina nani.
Watu walionizunguka. Sasa nikachukua pea kadhaa. Nikauza. Nikaona vimepokelewa. Kwa hiyo nikasema, oh, kumbe naweza nikauza na viatu. Kwa basi nikawa nikienda nachukua viatu baadhi baadhi nauza hivyo. Baadaye nikasema hivi, kwa nini nisiwe na sehemu? Kwa sababu si kila wakati nakuwa kwenye eneo makundi ya watu. Maana ili uweze kuuza lazima kwenye makundi ya watu. Sana sana nilikuwa nafanya kanisani, naenda navyo kanisani zaidi. Nimeenda kwenye frame kuonyesha duka la viatu, nikaona frame ndani inatosheleza kulingana na mtaji wangu, lakini nje ina nafasi kubwa.
Nafasi kubwa.
Nikasema kwa nini nisi extend hii nafasi? Kwa sababu naona kuna kafursa huku Tegeta huku hakuna sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata huduma ya kutengeneza kucha, usafi wa kucha, kusugua miguu.
Tengeneza kucha. Na siku hizi wanawake wengi wanapenda hiyo kazi zimekuwa nyingi, kwa hata ukiingia bafuni dakika 5 umemaliza.
Kabisa. Wamama wanajipenda siku hizi, wadada wanataka wawe na kucha safi, wawe na miguu imesuguliwa misafi. Kwa hiyo nikaona huku kwetu bado, na nikaanza na nikasema nitaanza, nitaweka mimi bei ya Tegeta, wala sitaweka bei kubwa, shilingi 5,000 tu napaka rangi ya jeri kabisa.
Wow.
Kwa hiyo nimefanya biashara yangu hivyo kwamba nimeibrand kulingana na mazingira ya pale nilipo, sijataka kuweka hela nyingi, niliweza kuwafikia wamama na wadada wengi zaidi.
Bwana.
Patikana.
Okay, mimi nikushukuru sana Veronica kwa time yako. Umeweza kuwa leo ni nyota wetu wa mwezi, umeng'ara vizuri, umetarada ndio watoto wa mjini wanasema.
Thank you.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante. Asante sana hivyo. Na timu nzima, asanteni sana.
Okay. Okay, bila shaka mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, kipindi pendo, fahari ya wengi kabisa, wote ambao wameshaziona fursa na kuzichukulia, kuzianza kuzitekeleza fursa zile ambazo wanaziona. Leo tuko na nyota wetu wa mwezi, Bi Veronica kutoka Endeleza Facility Limited. Umeweza kuona namna gani kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu chochote kile, imradi tu uwe na uamue, uthubutu. Kila siku nasema kwamba lazima wewe uthubutu, ujifunze kuthubutu kitu pale ulipo ndipo unapotakiwa kuanza. Usiwe ni mtu wa kujilaumu. Kujilaumu ni huenda ninge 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 ninge, haiwezi kusaidia. Tunasema pale ulipo ndipo unatakiwa kuanza. Wakati ni sasa na sio baadaye. Nitafanya, nitafanya, haiwezi kusaidia.
Kabisa.
Anza leo, simama kwa miguu yako, na wako watu ambao wanaona pale ulipoanzia watakupa namna ya kukupush. Umeshaanza kufanya kitu, tutafute, pita kwenye peji zetu pale za Instagram. Utakutana na watu mbalimbali, utajifunza kitu kutoka kwao. Unatamani kufanya kitu, wewe unajua kabisa unaweza kufanya kitu kikubwa kwenye jamii na vitu vingi navifanya, lakini huenda jamii hainioni, hainisikii.
Yeah.
Tutafute, tushirikiane moja kwa moja, tunaweza kufanya jambo lako likawa kubwa na likawa zuri, waliokuwa halitambui wakaanza kulitambua. Yote haya yamewezeshwa na John Baptist shule ya sekondari iko pale Boko, basi haya jijini Dar es Salaam. Ungana nao kupitia nambari zile ambazo unaziona kwenye matangazo yao, moja kwa moja utapata kile ambacho kinastahili mwanao kukipata. Mpe mtoto elimu. Hakuna kitu kizuri kama kumpa elimu, na sio bora elimu. Elimu, elimu, elimu kwanza, mengine ni baadaye. Urithi mzuri wa mtoto wako, mpatie elimu. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Till next time, bye bye.
Tushikamane mikono,